Kina mama lazima washirikiane na BRELA. Bila kushirikiana na BRELA wataendelea kudhulumiwa. Sasa BRELA tunafanya nini? BRELA tunaingia pale katika utoaji wa elimu, na mara nyingi tunawaambia kama unaweza ukatumia simu ya WhatsApp, kwa nini muda huo usitumie kuingia kwenye website ya BRELA? Website yetu inaelimisha kila kitu kule, na iko kwa lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. Kuna sehemu unaweza ukachagua ukitaka Kiingereza ama ukitaka Kiswahili. Sasa kule ndio elimu inatolewa. Lakini kwa upande wa BRELA pia tunaendelea kutoa hizi elimu kupitia taasisi mbalimbali kwenye vyuo vyetu ambavyo kule kuna bunifu nyingi sana zinafanyika, na kwenye media tumekuwa tukitoa hizi elimu kwenye maonesho mbalimbali. Na nisisitize tu eneo hili la shareholding kwa maana ya hisa ni eneo ambalo bado kwa Watanzania wengi hawalielewi ama wanalipuuzia, lakini ni kitu cha msingi kwa sababu shareholding, mwenye hisa ndio mwenye kampuni, sio wale walioajiriwa. Sasa watu waelewe kwamba unapoambiwa kwamba unamweka mtu kama mwanahisa mwenzako, jua kwamba maana yake unamweka mtu kama mmiliki mwenzako wa kampuni, na lazima awe amechangia. Sio swala la kumchukua tu unamwandika unamweka mle ndani. Siku linatokea la kutokea, ukija ndani ya BRELA sisi tunakwambia huyu ni mmojawapo kati ya wamiliki wa kampuni. Kwa hiyo umiliki ule watu wauchukulie serious kidogo. Usije ukamweka mtu unasema namweka kama bosheni ili tu kukamilisha utaratibu wa usajili wa kampuni. Mweke mtu ambaye unajua ana mchango kwenye ile kampuni ambayo itaongeza pia mtaji wa kampuni yako.
Naitwa na Bahati Mlai, ni country manager wa programu inayoitwa Women Creating Wealth ambayo iko chini ya Graca Machel Trust. Programu hii imejikita kabisa katika kujengea uwezo wanawake wajasiriamali, kuhakikisha kwamba wanakuza biashara zao kutoka kwenye biashara ndogo ndogo za kujikimu hadi kwenye biashara za kudumu na zinazotengeneza mali, au kwa kusema kwa lugha nzuri ni kwamba businesses that are profit making. Na leo tumeandaa mkutano huu kama moja ya nchi ambazo zinafanya programu hii, ambazo wenzetu pia South Africa, tulianza South Africa ambayo ilikuwa ni global event kwa ajili yetu wote. Leo tumefanya sisi na Senegal, watafanya pia Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, ambako programu hii ya Women Creating Wealth inafanyika. Na kwa hapa Tanzania tumeanza kufanya programu hii toka mwaka 2016, mwaka 2017 nadhani mliona kule ndani walieleza walichokipitia, walifundishwa, wengine walipitiwa kwenye program za kuwaunganisha na finance ili waweze kukuza biashara zao. Na kwa mwaka huu tumeamua kuendana kabisa na wiki ya ujasiriamali duniani ambayo ni hii, ilianza Jumatatu inaisha Ijumaa. Na kwa siku ya leo tulijadili sana masuala hayo, tukiangalia namna gani sisi kama sio tu kama Graca Machel Trust, lakini pia wadau mbalimbali walioshiriki tunaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba wanawake wajasiriamali wanatoka katika zile biashara ndogo ndogo, lakini wanatengeneza biashara zenye faida.
Kwa majina naitwa Mosi Hasani Nyale. Mimi ni mjasiriamali ambaye ndo tumekuwa trained kwa mwaka huu 2023. Tunashukuru kwa timu ya WCW wametusaidia. Kwa namna moja nyingine tunajifunza jinsi ya kufanya ujasiriamali katika teknolojia ya mbele zaidi. Elimu hii kwanza itaweza kuwasaidia wasichana wengine, wanawake wengine ambao wako katika mfumo ambao wa biashara ambazo wanazifanya local kwa utamaduni tunasema hivyo. Sasa hivi biashara zimekuwa more technological. Hata tunapojifunza WCW tunajifunza online. Sasa wanawake walio wengi hawajui, hawana elimu hii. Kwa hiyo kupitia mimi nitaweza kuwasaidia wenzangu kwamba elimu niliyoipata nisiipate peke yangu mimi, niwasaidie na wao pia waweze kuipata na kuitumia katika biashara zao, kuinnovate na kuikuza biashara kwa namna moja au nyingine, kufikia malengo ya juu zaidi. Ni kwa kiasi kwamba sijafikia pakubwa sana, lakini kwa level ambayo ninayoelekea, kwa elimu ninayoipata online through WCW inanifanya sasa hivi najua jinsi gani to tackle business through technological.